Jafari Chege atafuatana na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Mheshimiwa Hamisi Hamza Hamisi ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Na mimi niungane na wenzangu kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia TAMISEMI kwa niaba ya wananchi wa kata ya Goribe kijiji cha Nyamusi kwa kutupa fedha. Sasa nimepigiwa simu na injinia wa TARURA mkoa kwa wametupa fedha zaidi ya milioni 92 kwa ajili ya ujenzi wa daraja ambalo lilikuwa linaunganisha wananchi wa kitongoji cha Mariwa na kijiji cha Nyamusi. Kipekee nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa sababu daraja hili wananchi wengi wamekuwa wakipoteza maisha eneo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama hapa kwa masikitiko makubwa sana. Kwanza niseme tu mimi ni miongoni mwa wale wabunge ambao hata baada ya bunge hili kukamilika na kurudi jimboni, sijui ni barabara ipi ambayo inaweza ikanifikisha maeneo ambayo natakiwa kuzungumza na wananchi. Kwa sababu barabara zote kati ya barabara 12, barabara 8 hazipitiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Rorya maeneo mengi shughuli kubwa ya kiuchumi tunayotegemea ni ziwa. Na barabara katika barabara 12, barabara 8 zinatupeleka maeneo ambayo halmashauri ndio inategemea kukusanya mapato ambayo ni maeneo ya ziwani. Katika barabara 12, barabara 8 zote hazipitiki. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nikukumbushe kidogo, tarehe 31 mwezi wa kwanza, ilikuwa ni siku ya Jumatano, kikao cha bunge hili, alisimama waziri wa fedha na akaahidi ndani ya bunge hili baada ya baadhi ya wabunge kuuliza maswali ya nyongeza na maswali ya msingi. Akasema atahakikisha fedha ya dharura ya utengenezaji wa barabara inakwenda kwenye majimbo ambayo kwenye maeneo yote ya halmashauri ndani ya nchi ambako barabara hazipitiki. Na akaelekea akaendelea akasema atahakikisha fedha hizi zinakwenda kabla bunge hili kukamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ni siku ya Jumanne, tuna siku mbili zimesalia, hakuna fedha yoyote ya dharura iliyokwenda kushughulika na barabara hizi. Wananchi wanateseka, hakuna namna ambayo unaweza ukafika kutoka eneo moja kwenda maeneo mengine. Kuna watu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye halmashauri zetu sisi tunategemea shughuli ya kiuchumi, magari yaende yakafanya ulanguzi kwenye maeneo ya ziwani kwa ajili ya kuchukua samaki kwa wavuvi. Magari hayafiki. Mimi ni mbunge ambaye nimeenda kwenye maeneo hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwama zaidi ya mara mbili. Nasukumwa na wananchi. Una majibu gani ya kuambia hawa wananchi? Ndio maana nasema Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa hoja ya leo tunaizungumza hapa na tunachangia, mawaziri watapata nafasi pia ya kuchangia na sio kuhitimisha hoja, kwa sababu hoja kwa mujibu wa kanuni zinahitimishwa na wenyeviti wa kamati. Ninaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa yako, kwa hizi siku mbili zilizosalia, na nitaomba waheshimiwa wabunge mniunge mkono, tulete hoja ya dharura itakayojadili barabara na dharura nchi nzima kwa pamoja wake, na tutoe maazimio ya moja kwa moja yatakayokwenda serikalini kwa ajili ya utekelezaji wake. Lakini tukiendelea hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazungumza, watasimama hapo watajibu hoja Mheshimiwa Waziri, bado kule wananchi ni shida. Hebu niambie leo Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kauli imetoka kwa waziri wa fedha mwenye dhamana kwamba fedha nitahakikisha dharura inakwenda kabla ya 31, mimi leo nakwenda jimboni nawaambia nini wananchi? Kwa sababu wamesikia serikali, waziri mwenye dhamana amesema kabla ya 31, kabla ya bunge kuisha fedha zitakuwa zimekwenda. Hakuna fedha maeneo yale. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaomba waheshimiwa wabunge waniunge mkono. Ndani ya hizi siku mbili, kama hakuna fedha dharura, tulete hoja ndani ya bunge hili. Tujadili kama watu tumekuwa tukifanya maeneo mengine. Tuliwahi kujadili hapa kuhusiana na issue za kilimo. Kuna maeneo ambayo walikuwa wakulima watu walikuwa na changamoto, tukaleta hoja, tukajadili na serikali ikapeleka fedha kwa maelekezo mahususi au azimio ndani ya bunge. Ninaamini hili linaweza likawa suluhisho kubwa sana. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni issue ya madiwani kusimamia miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukubaliana mimi, hakuna sehemu ambayo haisimamiwi kwa sasa hivi kama miradi ya maendeleo maeneo mengi inayokwenda nchini. Kwa mfano kwangu, hakuna diwani anayekwenda kukagua shughuli za kimaendeleo zinazofanyika ndani ya jimbo. Kwa nini? Kwa sababu hawana fedha, hawana uwezesho wa halmashauri wa kuwapeleka kukagua yale maendeleo. Mimi niombe wizara, kwa maana TAMISEMI, mpeleke maelekezo mahususi kwamba miradi yote ya maendeleo madiwani wakague kama tunaofanya ndani ya bunge. Sisi tunakwenda tunapata nafasi ya kwenda kukagua miradi ya maendeleo, tunakuja kuchangia ndani ya bunge. Madiwani wasipokwenda kujiridhisha fedha za miradi ya maendeleo, maana yake nini? Watakuwa wanaletewa makabrasha ndani ya vikao vya madiwani bila kujua huo mradi unaendeleaje. Na ndio maana unaona miradi haikamiliki, upotevu wa fedha unakuwa mwingi. Na bahati mbaya kwa sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wabunge wakati vikao vinafanyika tunakuwa hatupo maeneo ya majimboni, wengi tunakuwa huko. Niombe wizara ya TAMISEMI itoe mwongozo mzuri kwenye maeneo hayo. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, natambua umenipa dakika 5, ni mapitio ya kanuni. Nakubaliana kabisa na kamati yafanyike mapitio ya kanuni ili angalau vikao vya baraza la madiwani viweze kufanyika wakati ambao wabunge tuko majimboni tuweze kushiriki kutoa michango na kusimamia miradi hii ya maendeleo. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Chege.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.